Nisikilize wewe, maandiko yanasema Mungu anachungulia wanadamu aone kama kuna mwenye akili anayemtafuta nani?
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema mpumbavu asema moyoni mwake, anasema hakuna Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni mtu anayesema moyoni mwake, na tunaposema moyo haturejelei unaosukuma damu.
Ndio. Ndio.
Moyo maana yake ni faculty of consciousness, ni mahali ambapo mwanadamu ana utambuzi, ni mahali pa utambuzi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wazungu wanasema is a faculty of thought and consciousness.
Amen. Yes.
Maana yake kwa kimatengo ni mahali ambapo mwanadamu anafikiri na mahali ambapo pana hisia, mahali ambapo pana utambuzi, mahali ambapo pana fikra. Hapo ndo tunasema moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Moyo ndio umebeba fikra, moyo ndio umebeba utambuzi, na mahali pengine tunaita ndo nafsi yenyewe.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Maana yake mpumbavu anaposema hakuna Bwana, maana yake fikra zake zote amezielekeza kwenye dunia, fikra zake zote amezielekeza kwenye maisha haya, fikra zake zote amezielekeza kwenye uso wa dunia, maisha yake yote ameelekeza kwenye dunia.
Yes. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo Biblia inasema ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye maisha yake yote ni duniani, maisha yake yote amewekeza kwenye dunia, mbingu inamwona mtu huyo ni mpumbavu.
Amen. Amina. Amina.
Sasa unaweza ukawa una akili ya darasani, una akili ya kidunia, lakini mbingu inakuona mpumbavu kwa sababu hujawekeza katika kutafuta uso wa Bwana.
Ndio. Ehe. Amen. Ndio.
Kumbe unatakiwa kuwekeza katika kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Na maandiko yanasema mwana wa Mungu alikuja atupe akili.
Ndio. Ndio.
Msomaji, Waraka wa kwanza Yohane sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohane sura ya 5 na ule mstari wa 20. Msomaji tusomee. Yesu alikuja atupe akili, na hizo akili ili tumjue yeye, tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasomaji, fungua Biblia haraka haraka, twende na wakati. Waraka wa kwanza Yohane sura ile ya 5 mstari wa 20. Tusomee. Yesu alikuja atupe akili ili tumjue yeye wa pekee wa kweli.
Amen.
Tumjue yeye. Maana yake Yesu alikuja atupe akili za kutoka mbinguni, za kuanza kujua ya kwamba wewe kuna siku utaondoka, wewe kuna siku utakabiliana na hukumu.
Amen.
Hiyo ndo akili ambayo Yesu alikuja atupatie, sio akili ya kuendelea kufikiri ya kwamba wewe ni wa kudumu kwenye uso wa dunia.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Tusomee msomaji,
Waraka wa kwanza wa Yohane 5 mstari wa 20.
inasemaje?
Neno la Bwana linasema, nasi pia hukaa katika yule mwovu.
Linasemaje? Nasi pia
Hapana, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekuja, amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Okay, ishia hapo.
Amen.
Yesu, moja kati ya kazi aliyokuja kuifanya, ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 24 utaangalia namna ambavyo aliwafunulia mitume akili ili waelewe maandiko.
Amen. Amen. Amen.
Alikuja alipoona hawaelewi, akasema hivi watu vipi?
Ndio.
Akaanza kuwaeleza kutoka Musa mpaka manabii, alafu akawafunulia akili ili waweze kuelewa maandiko.
Eh. Amen. Amen. Ndio.
Ndio maana Yesu alikuja ili atupe akili, na ndio maana unapompa Yesu Kristo maisha, cha kwanza anakupa akili.
Ndio. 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 Kabisa.
Unaondoka kwenye matongotongo, unaondoka kwenye hali ile mbaya.
Amen. Amen.
Unakuta mtu alikuwa mzinzi chakali, Mungu anampa akili ya kwamba uzinzi huo utakupeleka pabaya.
Amen. Ndio. Kabisa.
Alikuwa ni mlevi chakali, Mungu anampa akili ya kwamba ulevi utakuwa mapafu.
Ndio. Amen.
Alikuwa mzinzi, Mungu anamwambia uzinzi utakupelekea kwenye magonjwa.
Kabisa.
Anampa akili, lakini sio akili za darasani.
Ndio. Ndio.
Mtu anaweza kawa na akili za darasani, mtu anaweza kawa na PhD, anaweza kawa na form 6 yake, lakini anavuta sigara ambayo imeandikwa onyo, uvutaji wa sigara Ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa afya yako.
Ndio. Ndio. Amen. Kabisa. Ndio. Ndio. Mwambie.
Lakini pamoja na kujua kusoma na kuandika, ataendelea kuvuta ugoro,
Ndio.
Kabisa.
ataendelea kuvuta sigara, ataendelea kuvuta bangi.
Amen.
Sasa hii ni akili ya kidunia ambayo shetani amewaaminisha watu ya kwamba hiyo ndio akili.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anapokuja kwenye maisha yako anakupa akili.
Ndio.
Akili hiyo ni ya kumjua yeye.
Amen.
Unapomjua yeye unakuwa mtu wa tofauti kabisa.
Amen.
Unakuwa mtu ambaye dunia inasema hakika mtu huyu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani kwa sababu anajua kwamba wana wa Mungu, Mungu anawapa akili za kumjua yeye.
Ndio.
Anachokifanya shetani, analeta mazuzu wengi watakaofundisha uongo ili watu waelewe uongo waweze kupotea.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye akili ni yule anayemtafuta Bwana, na hauwezi ukapata akili kama Yesu hajaingia ndani yako.
Ndio. Kabisa kabisa. Amen.
Ndio maana utashangaa mtu mzima na ukubwa wake, anajikojolea barabarani. Utashangaa mtu mzima na umri wake anakuwa amevaa vitu vya ajabu.
Basi.
Wewe jiulize, unakuta mwanamke na umri wake na ukubwa wake amevaa kakimini.
Yeah. Hatari.
Ndio ujue kwamba na amesoma huyo.
I say.
Ndio nakwambia ujue akili za dunia zilivyoenda wazimu na upuuzi.
Hapa chama.
Unakuta mtu pamoja na form 6 yake na amejua kabisa, anajua, lakini utamkuta matendo anayofanya ni matendo ambayo akiyafanya mchana kweupe kila mtu atachutama.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu ya akili ambazo shetani anaachilia ndani ya watu, anafanya anajiona ni mjanja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu alikuja ili atupe akili.
Ndio. Ndio.
Tumjue nani? Yesu.
Ndio.
Tumjue nani?
Yes.
Alikuja atupe akili.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema akili.
Akili.
Muulize jirani yako, una akili kweli?
Una akili
Wewe una akili kweli?
Muulize tena, una akili wewe?
Una akili wewe?
Haleluya.
Amen.
Anasema nilipata 1 form 4. Pamoja na 1 yako, angalia matendo unayofanya. Ndipo utajua ya kwamba mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Bwana.
Ndio.
Na kwenye moyo ndiko kunasema, kule ndiko kwenye fikra na utambuzi.
Amen.
Ndiko kwenye utambuzi wako.
Amen.
Sasa utambuzi wako umeuweka katika dunia.
Ndio.
Utambuzi wako hujauweka kwa Kristo.
Ndio.
Na by the way, badala ya Mungu kukaa ndani yako amekaa shetani.
Aise.
Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4.
Korinto wa pili sura ya 4.
Anzia mstari wa 3 na wa 4. Ujue namna ambavyo shetani anapambana na akili za watu. Hataki watu wawe na akili za kumtafuta Bwana, ila anataka watu wawe na akili za kufanya biashara. Wewe
Wakorinto wa pili sura ngapi?
anataka watu wawe na akili za kufanya biashara wewe, lakini biashara ya Kristo hawajambo.
Wakorinto wa pili 4
Inasemaje mstari wa 3?
Mstari wa 3. Nao inasema,
Inasemaje?
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaofanya nini?
wanaopotea, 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 ambao ndani yao
Wanaofanya nini? Ehe. Ambao ndani yao
Mungu wa dunia hii, Wa dunia hii, Wa dunia hii,
Mungu wa wapi? Mungu wa wapi? Ambaye ni nani?
Ni shetani.
Shetani.
Mungu wa dunia hii ni nani?
Ni shetani.
Aha.
Amepofusha fikra zao,
Amepofusha fikra zao wasioamini,
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili,
isiwazukie nuru ya injili
ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu.
ya utukufu wake Kristo. Shetani amepofusha fikra za watu.
Ndiyo.
Kwa nini anapofusha fikra? Ili isiwazukie nuru ya injili, hao watu wasije wakaamini.
Ndio. Ndio.
Shetani anajua ukipata akili leo, nakwambia mama fulani, shetani anajua ukipata akili leo Utampokea Kristo. Shetani anajua ni leo hii akili kiingia ndani yako mpaka anajua utampokea Kristo.
Shetani mbaya sana.
Shetani mbaya sana. Anachokifanya, anapofusha fikra.
Ndio.
Anapofusha fikra.
Amen.
Ili isikuzukie nuru ya Injili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapofusha fikra, akishapofusha fikra, wewe unaanza kwenda kama nyumbu. Sema nyumbu.
Nyumbu.
Unaanza kwenda kama nyumbu. Ukiona kuna mafuta, wanapaka mafuta watu, wanakanyaga mafuta na unaenda, unakanyaga mafuta. Ukiona kuna mahali kuna vitambaa vinaponya watu wanaanguka, unaenda kwenye vitambaa. Ukiona kuna mahali ambapo watu wanaenda wanacheza singeli, wanasema pokea upako, na utaenda utajikatakata ili upokee upako. Kwa nini? Shetani amepofusha fikra.
Ndio.
Na shetani kwa sababu anajua watu wengi hawana akili, Ameinua manabii wengi wa uongo ili wainamishe watu katika uongo, alafu awachinje vizuri.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema njia hii ni nyembamba, waionao ni wachache.
Ndio. Sana sana.
Nenda kwenye mikutano ya manabii wa uongo, nenda kwenye makongamano yao, utakuta makundi yamejaa, makundi mengi yamejaa, lakini kaangalia watu wenyewe, angalia mavazi yao ni ya kikahaba.
Ndio. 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 Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mavazi yao ni ya kikahaba. Nabii anamwambia pokea, anasema napokea jini bila yeye kujua. Sema amen.
Amen.
Ambia pokea mapepo, anasema napokea bila yeye kujua, napokea mapepo.
Amen.
Ndio maana maisha yako yamejaa dhambi tupu kwa sababu hujakubali kumgeukia Kristo akutengeneze.
Kabisa.
Ndio.
Unakuta mtu na eti anajifanya na kila ameweza form 4, ana degree, amekalia Good TV. I connect prophet, I connect, I connect prophet.
Amen.
Anakwambia jiungamanishe, I connect prophet. Oh, prophesy man of God. Napokea. Tunakupa pole wewe.
Amen.
Umekamatwa bila wewe kujua.
Kabisa.
Umekamatwa bila wewe kujua.
Amen.
Kwa sababu umekosa akili.
Ndio.
Mwana wa Mungu amekuja atupe akili ili tumjue yeye wa pekee wa kweli.
Ndio. Ndio.
Tangu lini nguvu zikaingilia kwa kukanyaga mafuta?
Hamna.
Yaani nguvu za Mungu ziingie kwenye nyayo?
Hapana.
Nguvu za Mungu ziingie kwenye nyayo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo yote ni mpumbavu anayesema hakuna Bwana.
Ndio.
Manake fikra zake zimevurugwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijasikia sauti yenu.
Amen.
Mpumbavu amesema hakuna nani?
Ndio. Hakuna.
Amesema hakuna nani?
Hakuna Mungu.
Kusema hakuna Mungu ndio ile hali ya uzuzu.
Ndio.
Kuna mtu mmoja nikamsikia akawa anasema ya kwamba, akawa anamwambia nabii mmoja, akasema nabii alivyojaza watu, hakika hapa kuna Mungu, maana huwezi ukawadanganya watu.
Ndio. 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 Ndio.
Unaweza ukawadanganya watu kwa siku moja, lakini huwezi ukawadanganya kwa muda mrefu namna hii.
Ndio. Amen.
Huu mkusanyiko unamaanisha kuna Mungu hapa.
Amen.
Nani?
Shetani amekuloga, amekudanganya uone kwenye mikusanyiko ya watu, basi hapo kuna Mungu.
Kabisa. Amen.
Yaani mahali ambapo utakuta kanisa limejaa nyomi, unasema hapa ndo kuna Mungu hapa.
Ndio.
Hapa kuna Mungu wa kweli, maana kanisa limejaa. Ninakupa pole. Shetani amekupofusha fikra
Kabisa.
Kama kigezo ni idadi ya watu, basi Diamond atapeleka watu wengi mbinguni.
Ndio. Amen.
Kama kigezo cha watu ndo Mungu yuko hapo, Diamond atapeleka watu mbinguni.
Ndio. Sana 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 sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani anajua kwamba lazima nipofushe fikra za watu ili watu hawa wasije wakamgeukia Kristo wa kweli, wasije wakapokea akili ambazo kaputa na upili magengeni.
Ndio.
Hawataki. Wanasema kuna mhubiri anahubiri kweli pale magengeni. Pofusha akili zao. Wao wana connect kwa manabii. Wanasema I connect man of God, naomba kichupa ili nikiwa magengeni nanyunyizia kwenye biashara yangu.
Ndio.
Mtu na nyanya zake anaenda nyunyizia mafuta kwenye nyanya.
Amen.
Apate wateja. Umelaaniwa wewe.
Amen.
Nasema umelaaniwa.
Amen.
Maandiko yananiambia mtu yeyote atakayefundisha injili nyingine Tofauti na hii alaaniwe.
Ndio. Ndio.
Soma kitabu cha Galatia sura ya kwanza.